Mara baada ya mauaji ya kiongozi mkuu wa Hamas, kiongozi mkuu wa siasa wa Hamas Ismail Haniyeh, mauaji yake sasa yalipelekea Iran kuweza kuapa kwamba watajibu na majibu yao yatakuwa ni makali sana kuelekea kule Israel. Sasa wasiwasi ukawa ni mkubwa sana kusema kwamba bila shaka ni mashambulizi ambayo yatakuwa ni makubwa, yangeweza kuibua vita ambavyo vingekuwa vikubwa sana na kuweza kuathiri eneo kubwa zaidi au kuathiri ukanda wote wa Mashariki ya Kati na nchi nyingine ambazo zilikuwa hazihusiki na amani nzima ya nchi hizo. Huo ndo ulikuwa wasiwasi. Lakini sasa baada ya shambulizi ile, kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei akawa ametoa ruhusa ya kuweza kujibu jibu hilo, ambao sasa ikawa imebaki kwa wenyewe rais mwenyewe ambaye ni Masoud Pezeshkian pamoja na viongozi wengine wale wa jeshi IRGC. Lakini tangu muda huo mpaka sasa hivi imekuwa kimya. Siku zimeenda, wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, siku zimekimbia nyingi, lakini bado hapajawa na majibu. Watu wakawa wanajiuliza itakuwaje au majibu yanakuja aje hayaji. Lakini kutoka Iran sasa, msemaji wa jeshi la IRGC amesema kwamba majibu yao yatakuja, lakini yatakuwa ni majibu ambayo hayatakuja haraka haraka. Akasema kwamba wao watajibu, lakini watajibu taratibu sana. Na msemaji huyo sasa wa IRGC ambaye anajulikana kwa jina la Ali Muhammad Naini ameyasema hayo wiki hii, na kubwa kabisa ambalo amelisema, akasema kwamba wenyewe utawala wa Kizayuni wanaweza kwa sasa hivi wao ndio wana wasiwasi, wanaishi kwa wasiwasi, lakini majibu ya Irani hayatokuwa kama yale yaliyowahi kutokea. Na akasema kwamba muda upo upande wao, wao watachukua muda wao kuweza kulipa au kuweza kufanya majibu hayo kutokana na hicho ambacho, kutokana na lile shambulizi la Israel kumuua kiongozi yule Ismail Haniyeh. Lakini Israel wenyewe hawakukubali wala kukataa kuhusika na kifo cha Ismail Haniyeh, lakini sote tunafahamu kwamba Israel ndio umekuwa mtindo wao kufanya hivyo na sio mara ya kwanza. Lakini mbali na hivyo pia unakuja upande wa pili unamwangalia huyu tunamuita Fuad Shukri, ambaye Fuad Shukri huyu alikuwa ni kiongozi upande wa Hezbollah. Wenyewe walikubali, wakasema Israel walikubali, ambapo yeye walimuua huko Beirut siku moja kabla, ambapo kesho yake sasa ndio wanakuja wanafanya linatokea hili shambulizi la kulipuliwa la Ismail Haniyeh. Sasa kwa kipindi chote hiki kumekuwa kuna wasiwasi, lakini Iran wenyewe wameshaonesha kwamba namna gani watafanya. Pengine halitokuwa lile shambulizi ambalo wengi walitegemea lingekuwa la haraka kiasi kile, lakini baadhi ya wachambuzi na wadadisi wa mambo wanaona kwamba Iran amekopa wakijaribu pengine kuepuka kufanya maamuzi ya haraka ambayo yanaweza yakasababisha vita vikubwa zaidi na eneo zima la ukanda wa Mashariki ya Kati kuingia katika matata au likaingia katika matatizoni kutokana na vita hivyo. Lakini mbali na hivyo pia wanasema pengine pia Iran anaweza akawa anasubiria kuona matokeo ya mazungumzo yale ya amani ya kusitisha mapigano kati ya majeshi ya Israel IDF pamoja na kikundi cha Hamas ambacho wamekuwa wakipigana kwa miezi mingi sasa. Sasa inasemekana pia Iran pengine anasubiria hiyo, kama yatafeli aweze kushambulia, lakini kama yatafanikiwa basi atasitisha mashambulizi hayo. Hiyo pia ni moja ya vitu ambavyo vinasemekana pia anaweza akawa anasubiria. Lakini sasa shambulizi zima ni kama hivi ambavyo amesema huyu msemaji wa IRGC kwamba litakuja tu, ila katika namna ambayo Israel wenyewe hawatotegemea, lakini shambulizi lao litakuja na muda upo upande wao, haijalishi watasubiri kiasi gani.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.